Katika Luka ngapi? Tuangalie katika Luka 1, kwa sababu unaweza sema labda pengine mwalimu anatoa vitu vyake kwa kichwa. Tunasema hivi, mnamo mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu aende kwenye kijiji ama mji uitwao Nazareti huko Galilaya. Ilikuwa mwezi wa ngapi baba?
Mwezi wa sita.
Mwezi wa sita, sio? Wacha nisoge karibu. Ilikuwa mwezi wa sita, sio? Malaika Gabrieli alitumwa na nani?
Na Mungu
Aende mpaka kwa Maria,
kwa mji wa ama ni wapi hapo?
mji uitwao Nazareti huko Galilaya, sio?
Yeah.
Akaenda Galilaya kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu mmoja jina lake Yusufu.
Yosef, yeah.
Yose ama Yusufu, sio? Yule bikira anaitwa nani? Mariam, si ndio?
Yeah.
Ilikuwa mwezi wa ngapi?
Wa sita.
Hebu tuhesabu mimi na wewe, tuangalie mwezi wa sita. Kuanzia mwezi wa sita. Ilikuwa mwezi wa sita, sio? Sasa tuangalie kuanzia mwezi wa sita, tuanze kuhesabu mpaka mwezi wa 12. Hebu nihesabie itakuwa siku ngapi?
Mwezi wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10, 11, 12.
Hiyo ni miezi mingapi?
Sita.
Kwa hivyo Yesu anaweza kuzaliwa miezi sita.
Hawezi zaliwa miezi sita.
Sasa huyu ambaye kwamba wenzetu wanasherehekea mwezi wa 12 tarehe 26 ama tarehe 25 ni nani?
Hapo siwezi jua.
Hapo wewe my brothers, kuna yote ambaye hapa anaweza kunisaidia hii tarehe 26? Kuna mtu anaweza kunisaidia hapa kidogo ili nielewe vizuri nani ambaye wewe unasherehekea Krismasi?
Mm.
Ah, ongea tu kwa sauti. Unasherehekea?
Najerekea.
Unasherehekea. Hebu tumeona kwamba tarehe 25 mwezi wa sita ndio malaika Gabrieli ameenda kwa Mariamu. Hivi sasa ukisherehekea tarehe 25, Yesu kwa hivyo alizaliwa na miezi sita?
Hapo siwezi nikaelewa.
Hapo hawezi elewa kabisa. Na ndugu yangu wewe pia, hebu nieleze, wewe unasherehekea Krismasi?
Eh.
Unasherehekea Krismasi. Unasherehekea Krismasi. Hebu angalia kamera pale. Unasherehekea Krismasi kwa sababu Yesu kazaliwa tarehe 25 mwezi wa 12, ama unasherehekea nini?
Nasherehekea hiyo Christmas mwezi wa 12 tarehe 25.
Wow, unasherehekea Krismasi mwezi wa 12, wakati nani alizaliwa?
Yesu alizaliwa
Kwa hivyo wewe unaamini 100% kwamba Yesu kazaliwa tarehe ngapi?
25 mwezi ya 12.
Hebu nikuonyeshe kwamba hii tarehe 25 ambayo kwamba mnasherehekea ilikuwa ni gani. Tunarudi katika kitabu ya Yeremia 50 na ngapi? 52 mstari wake ni wa 52 mstari wake ni wa 31. Tunataka tuangalie ndio tuangalie kidogo mimi na wewe tujue kwamba 52 52 31. Usiwe na wasiwasi baba. Inasema mnamo mwaka wa 37 tangu Yoyakimu mfalme wa Yuda alipopelekwa misoni, siku ya 25. Umeona baba? Siku ya ngapi?
25.
Mwezi wa 12. Mwezi wa ngapi?
12.
Sasa tunaona tarehe 25 mwezi wa 12, sio?
Eh.
Evil Merodach ama Evil Merodach mfalme wa Babeli mwaka ule ule alimfanya mfalme na akamsamehe mfalme wa Yuda akamtoa gerezani. Kwa mujibu wa Biblia inasema kwamba huo mwezi wa 12 tarehe 25 ni moja katika wale wanyang'anyi. Kuna mwizi mmoja alikuwa amefungwa gerezani, ndio alitolewa tarehe 25 mwezi wa 12 gerezani. Na wewe unasherehekea Krismasi. Sasa hebu nikuulize ndugu yangu, Krismasi hakuzaliwa kwa Bwana Yesu. Unasemaje?
Alizaliwa
Alizaliwa tarehe ngapi?
25 mwezi wa 12.
Hebu tuulize hivi, kunao maandiko yoyote katika Biblia labda pengine unaweza kufahamu kidogo ukasema kwa mujibu wa kitabu fulani kasaliwa tarehe 25 Bwana Yesu?
Hapo siwezi kuambia saa hii.
Hebu turudi katika pia katika ile Luka tu, maana sitaki kupeleka mbali kwa sababu naona kidogo hapo kama anavyosema ndugu yangu hapa. Inasema katika mwezi wa sita, mwezi wa ngapi hapa?
Mwezi wa sita.
Hiyo ni Luka 1:26. Mwezi wa ngapi?
Wa sita.
Mwezi wa sita. Malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu mmoja jina lake Yusufu. Kwa hivyo mwezi wa sita malaika Gabrieli ameenda kwa nani?
Kwa malaika.
Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu akaenda kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu mmoja jina lake Yusufu. Mwanamke yule anaitwa Mariamu. Kwa hivyo malaika ameenda kwa nani?
Kwa Mariamu.
Mwezi wa ngapi?
Wa sita.
Hebu tuhesabu mwezi wa sita. Tuhesabu mtu mama akishika mimba anakaa na miezi mingapi?
9.
Okay. Kwa hivyo Yesu lazima azaliwe na miezi mingapi?
9.
Anazaliwa na miezi 9. Very good. Sasa tuanze kuhesabu mimi na wewe. Nataka uanze kunihesabia mwezi wa sita mpaka ufike mwezi wa 12. Haya, twende.
Mwezi wa saba, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, 10, 11, 12.
Hiyo ni miezi mingapi?
6.
Kwa hivyo Yesu alizaliwa na miezi mingapi?
6.
Wewe unaamini Yesu anazaliwa na miezi 6?
Hapo siwezi amini.
Kwa hivyo hakuna nini?
Hakuna ukweli.
Kwa hivyo hakuna Krismasi ama nini?
Iko.
Sasa aliyezaliwa tarehe 26 ni nani mwezi wa 12? Wakati Yesu mwenyewe, hebu twende tumalize miezi 9. Twende kufika mwezi wa 12 ni miezi ngapi? 6, sio? Twende mpaka tumalize miezi 9. Haya, twende mwezi wa kwanza inakuwa miezi ngapi?
Januari, mwezi wa kwanza, Januari, Februari, March.
Okay, mwezi wa sita moja, mwezi wa saba mbili, mwezi wa nane
Ne, wa 3, wa tisa 4, wa 10 5, 11 6, 12 7.
Endelea.
Januari wa 8, Februari ya 9.
Kwa hivyo Februari ndio wangapi?
Wa 9.
Februari ni wa 9. Kwa hivyo Yesu amezaliwa mwezi wa ngapi?
Na hapo inamaanisha alizaliwa mwezi wa pili.
Kwa hivyo Yesu kazaliwa mwezi wa ngapi?
Wa Februari.
Kwa hivyo kama Yesu alizaliwa mwezi wa Februari, nyinyi ambao kwa mmewasherehekea Krismasi tarehe 22 mwezi wa 12, ambaye tarehe 25 mwezi wa 12, mnasherehekea nani?
Tunasherehekea Christmas.
Ambaye alizaliwa nani? Sasa kama Yesu mwenyewe amezaliwa mwezi wa pili.
Yesu Kristo.
Yesu tumeona amezaliwa mwezi wa pili. Sasa huyu ambaye anasherehekea tarehe mwezi wa 12 ni nani? Wakati Yesu mwenyewe amezaliwa mwezi wa pili.
Ni Yesu Kristo alizaliwa mwezi wa Kristo tunaamini.
Hebu kuja kidogo ndugu yangu. Huyu naye pia kuja hapa kidogo. Maana kaa tu kwa hiyo kiti bana. Wacha nikae katikati hapa kidogo. Sasa huyu akasema Wakristo wanaamini. Hebu tuelezee baba.
Wakristo wanaaminingi Yesu alizaliwa tarehe 25 Disemba.
Endelea tu.
Hapo sina njia nyingine ya kujua, lakini Wakristo wengi wanaaminingi hivyo toka Rome.
Haya, huyu ndugu yangu anasema Wakristo wanaamini. Kwa hivyo si imani ya Mungu, ni imani ya Wakristo, sio?
Ni Wakristo.
Na tunataka tufuate imani ya watu ama tufuate imani ya Mungu?
Imani ya Mungu.
Kwa hivyo imani ya Mungu, hebu nihesabie wewe tupate imani ya Mungu. Huyu Bwana Yesu kwa mujibu mwezi wa sita ndio malaika Gabrieli ama Jibril anaenda kwa Mariamu, anamwambia utachukua mimba wewe Mariamu na utamzaa mtoto, na wewe mtoto ni mtoto mtakatifu. Ilikuwa ni mwezi wa sita. Tuhesabu mimi na wewe katika hesabu ya kibinadamu tupate miezi 9, kwa sababu Yesu ni mwanadamu, alizaliwa miezi kamili miezi 9. Ili tupate sasa kuzaliwa kwa Bwana Yesu ilikuwa ni mwezi gani? Tufuate imani ya Mungu.
Kutoka mwezi wa sita mpaka mwezi wa 12, hiyo ni miezi 6. Lakini hatujui Yesu kama alizaliwa kama mtu ama binadamu, kama Mungu. Unajua anaweza kuwa amezaliwa kama Mungu. Unaweza kuwa malaika alimuweka hiyo mimba hasa hiyo miezi 6.
Aya, ndugu yangu tena.
Hapa hatujampata njia mzuri hapa, hatujaelezewa, sijui ni masomo tulisoma kidogo ama ni nini.
Wewe rafiki yangu anaeleza vizuri kwamba ajui kama Yesu kazaliwa kama binadamu ama kama ni Mungu. Oh, naamini Mungu anaweza zaliwa.
Mungu hawezi zaliwa, lakini unajua yule tunajua kama mtoto wa Mungu.
Tena hiyo mada nyingine. Hiyo sasa tena hoja nyingine. Kwamba wewe unaamini kama ni mtoto wa nani?
Wa Mungu.
Na wewe ni mtoto wa nani?
Mimi ni mtoto wa Mungu.
Na Yesu ni mtoto wa nani?
Wa Mungu.
Kwa hiyo wewe ukimwona Mungu unasema nani?
Nikimuona Mungu nasema Mungu.
Mbona useme Mungu baba yako?
Si Mungu ni baba yangu.
Kwa hivyo Mungu ndio nani?
Mungu ndiye Mungu, ndiye baba yangu.
Na Yesu Mungu wake baba yake ni nani?
Baba yake ni Mungu.
Kwa hivyo Yesu sio Mungu.
Yesu siye Mungu,
Ah, sawa. Lakini unasema sio Mungu, lakini yeye ni
mtoto wa Mungu.
Mariamu.
Hii ni hivyo.
Mariamu aliyemzaa Bwana Yesu. Akimwona Mungu atamuitaje?
Atamuita Mungu.
Mariamu aliyemzaa, ama tuweke hivi, Yesu akimwona Mariamu anamuita nani?
Yesu akiona Mariamu atamuita mama yake,
Na Yesu akimwona Mungu atamuita nani?
baba yake aliye mbinguni.
Kwa hivyo Yesu anamuita Mariamu mama na anamuita Yesu, anamuita Mungu baba.
Hapana, hapo sijajua kabisa.
Yesu unasema Yesu mwana wa Mungu. Kwa hivyo Yesu akimwona Mungu atasema baba yangu, sio?
Yesu akimwona Mungu atasema baba yangu aliye mbinguni
Haijalishi kama aliye mbinguni ama duniani.
ama duniani.
Sasa akimwona Mungu anasema ni baba yake.
Atasema ni baba yake, vile alikuwa anasema akiwa humu duniani, alikuwa anasema baba yetu aliye mbinguni,
Sawa. Na akimwona Mariamu,
mama yake aliye duniani,
sasa Mariamu akimwona Yesu atasema nani?
mtoto wake.
Na Mariamu, kwa sababu baba ya Yesu ni Mungu na mama yake ni Mariamu. Mariamu akimwona Mungu, kwa sababu Mungu ni baba ya Yesu, atamuitaje Mungu?
Hapo sielewi,
Anauliza, mama ya Yesu ni Mariamu na baba ya Yesu ni Mungu.
lakini ni Mungu.
Mariamu akimwona Mungu atamuitaje? Kwa sababu Mungu ndio baba ya mtoto wake.
Mimba ya Yesu unajua haikuingia kama pale iliwekwa kama nini? Iliwekwa kama miujiza tu, haikuwa kama ya mtu.
Ilikuwa kama iliwekwa tu, si ndio?
Iliwekwa tu na malaika ndiye alituma.
Aya, hebu turudi katika kitabu cha Mathayo 1:1 tuangalie Yesu ni wa nani, kwa sababu wewe unasema Yesu ni mwana wa nani?
Mwana wa Mungu,
Aya, tunasoma Yesu Kristo alikuwa na ukoo, ama kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Ibrahim, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahim, mwana wa Daudi, mwana wa nani?
Mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu,
Kwa hivyo Yesu ni mwana wa nani?
wa Ibrahimu,
Yesu inasemekana kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa nani?
mwana wa Ibrahimu, Abrahamu,
Kwa hivyo Yesu ni mwana wa nani?
wa Abrahamu,
Sio mwana wa
sio mwana wa hapo, si
Yesu ni mwana wa nani kwa mujibu wa Biblia?
wa Abrahamu,
Kwa hivyo sio mwana wa
sio mwana wa Mungu.
kwa sababu kitabu imesema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Kwa hivyo Yesu Kristo alikuwa mwana wa nani?
Alikuwa ukoo, hiyo ni ukoo.
Kitabu hiki kitabu ndio cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa.
Daudi, Daudi
Kwa hivyo Yesu ni mwana wa, sio mwana wa.
sio mwana wa Mungu aje?
Haya, sasa jamaa anauliza aje? Haya,
Kama mimi mwenyewe naamini mimi ni mwana wa Mungu.
sasa alhamdulillah, kidogo rafiki yangu mimi unanifurahisha kidogo, lakini hoja ni kwamba Yesu sio mwana wa Mungu kwa mujibu wa vitabu. Yesu alikuwa ni mtoto wa Mariamu.
Mariamu,
Yesu alikuwa mtoto wa nani? Wa Mariamu, sio mwana wa Mungu.
wa Mariamu. Yeah.
Hebu nikusomee kwa sababu hii Biblia kidogo inakaa wapi ile Biblia nyingine? Hebu niletee Biblia nyingine. Kako wapi? Lete Biblia nyingine. Ulileta shekha.
Aye, yani babake kaoni.
Haya. Baba, hebu tuangalie kitabu cha Marko. Marko, tuangalie kitabu cha Marko 6:3 Ndio tujue kwamba huyu Yesu alikuwa ni wa nani. Marko 6:3 ndio tusome vizuri uelewe, kwa sababu watu wengi huwa hawajapata kufahamu.
Hajaelewa.
Nataka usome kidogo. Hebu nisomee Marko 6:3 hapa hapa.
Marko 6 akatoka huko.
Marko 6:3.
Oh, Marko 3. Huyu si yule seremala mwana wa Mariamu na ndugu yao Yakobo na Yose,
Haya. Na Yose na Yuda na Simeoni.
Na Yose na Yuda na Simeoni.
Haya, kwa hivyo Biblia imesema Yesu ni mwana wa nani?
Yesu ni wapi hapo?
Huyu si yule.
Huyu si yule seremala mwana wa Mariamu
Kwa hivyo Biblia imetambua kwamba Yesu alikuwa ni seremala tena mwana wa nani?
Mariamu.
Kwa hivyo Yesu sio mwana wa nani?
Mungu.
Haya, hiyo ndio Biblia na hiyo ndio imani ambayo kwamba Waislamu wanaamini. Ukirudi katika Qur'ani sura ya 3 kuanzia aya yake ya 20 kuelekea mbele, utapata kwamba hii ndio kauli iliyo haki. Huyu Yesu tunamjua Yesu ni mwana wa Mariamu.
Wa Mariamu.
Unaona, ndio tunasema Isa ibn Maryam, yani Yesu mwana wa Mariamu. Unaona? Kwa hivyo Yesu huwezi kumuita mwana wa Mungu. Maana yake ukisema Yesu mwana wa Mungu, mpaka ako na mandugu, ako na Yakobo, ako na Yosef, Yuda na Simeoni.
Yakobo na
Sasa hao wengine ukisema Yesu ni mwana wa Mungu, ina maana hata hao wengine wote ni wana wa nani?
Wana wa Mungu.
Maana yake Mungu hawezi fanya mapenzi na Mariamu amzae Yesu.
Na huyu Simon ndiye alikuwa anamwekea pesa.
Ah, huyu mwingine huyo.
Oh.
Huyo sio yule Simeoni Peter yule.
Oh,
Mwenye alikuwa anaweka pesa anaitwa Judas.
alikuwa Judas ndiye Oh, Judas
Yule Iscariot. Sio huyu ambaye kwamba ni tunamjua hapa. Huyu ni ndugu yake, hao ni mandugu zake Yakobo, Yose, Yuda na Simeoni. Hawa ni mandugu zake wengine. Lakini wale ambao kwamba ni mtume 12 ama wale wanafunzi wale ni wengine. Kwa hivyo Yesu sio mwana wa Mungu, ni mwana wa nani?
Wa Mariamu.
Haya, kuna swali lingine ungependa kuuliza kabla tujamaliza? Maana yake muda wa kurekodi tumemaliza.
Hapo sina swali lingine, lakini labda nifikirie kidogo.
Au ukifikiria kidogo, tutarudi katika part 2. Na watazamaji msikose kusubscribe katika channel yetu. Kama nyinyi vijana mnaweza kumwangalia mwalimu pale apatie details kwenye YouTube tunapatikana, kwenye Facebook tuko hivi, lakini hii YouTube kuanzia jioni tutakuwa tuko live moja kwa moja inshallah.
Nitawajoin.
Join na like na ushare video kama hizi, na pia tutafuatilia katika sehemu ya tatu na ya pili itakuja labda kesho, tutakuwa tunaitoa tunaangalia, kwa sababu leo tumegusia habari ya Krismasi, lakini mpaka sasa hivi sikuelezea haswa walioanzisha Krismasi mwishowe lengo lao ilikuwa ni gani, lakini utaelezea katika sehemu ya pili muhimu. Tutakuja kuelezea habari kwamba Krismasi baada ya kuletwa duniani, tukaona kwamba wale the Roman Empire, utawala wa nne, vile uliingiza Krismasi na lengo lao kubwa ni gani, na je, wanadamu wa sasa hivi wale ambao kwamba wanafanya ibada zao siku ya Krismasi ambao wanaenda kusherehekea tarehe 25 mwezi wa 12 kila mwaka wanasherehekea Krismasi na Easter pia.
Na hii tamani
Ndugu yangu hapa, rafiki yangu pia ameniambia kwamba nitakuja kuhusia pia Easter Monday na Good Friday silikuja namna gani na wanadamu, yani tuseme hizi sherehe zote ambazo kwamba wanadamu wao wanasherehekea isimetoka wapi, kwa sababu hiyo ndio katika sehemu yetu ya pili na sehemu ambayo kwamba itakuja labda kesho au kesho kutwa. Na pia kitu ningependa kidogo, wale ambao wanatufuatilia katika mtandao wa YouTube na pamoja na Facebook, comment, tukutane kwenye comment section, pamoja na kama umependwa share and like, itakuwa ni vizuri.
comment.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Utaniona, utanipata, nitakucomment hapo, alafu niulize maswali.